Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Yao niko live bila chenga, babake na Levo. Fulu hululu kwa Mama Nuru Tengeru. Live bila chenga, live bila chenga, babake na Levo, mtaalam fundi manyumba. Hello Instagram, hello, hello. Mwambwamwe. Nimekuja live kwa lengo moja. Kuna lawama nyingi tumekuwa tukizipokea, yani nimekuja live kwa sababu moja. Kuna baadhi ya lawama tumekuwa tukizipokea kutoka nchi za nje kwamba kuna kijana yuko anazalilisha nchi. Yaani huwezi anapiga show, akishapiga show wanajitokeza wa Ivory Coast 6, wa Kenya 2, wa Nigeria 11, lakini vibe analoimba nalo ni kama ukumbi umejaa. Sasa hii imekaaje? Hapo kijana, hii imekaaje hii? Nadhani ni kuongea na BASATA kuwaambia kwamba wafute kibali cha msanii huyu kuperform nchi za nje kama Marekani. Arudi hapa hapa apige Tandahimba wapi wapi, maisha mengine yaendelee. Lakini kitendo cha kusema yeye ameenda Marekani kuwakilisha nchi alafu amejipatia Wakenya 4, hii sio sawa. Alafu kibaya zaidi amesafiri na mnafiki. Kuna kijana mmoja ni mnafiki amesafiri naye, mbona haonekani kwenye show jamani? Umesafiri na mtu, mbona haonekani kwenye show? Kwamba na yeye sasa umesafiri naye. Bwana mdogo ni mjanja sana yule mwenye kisembe, anaogopa kuchafua CV yake. Kwa hiyo anachokifanya yeye anajificha, muda wa show isipojaa anajificha, haonekani, anamwachia ndugu yako roho ngumu korosho, mwenye roho ya korosho apambane na Wakenya 9. Dunia ni ngumu sana. Call me Blue Chawa, Bile Boba, mtaalam fundi manyumba. Kumbuka ni haya ni macho manne. That is, I'm happy for that. I'm happy. Kijana, endelea kushikia simu niongee na vijana wa live Instagram. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na kijana anayezalilisha nchi? Tuma maoni hayo kupitia official Baba Levo au nenda kwenye page ya Blue Chawa, andika unachokiona, lakini tutamtuma Diamond kama Rambo, Diamond Platnumz aka Rambo, aende akakomboe nchi huko Amerika ya Kati na Amerika ya Kusini, kuhakikisha sehemu pote ambayo tumepalichafuliwa na kijana huyu, yeye anaenda kusafisha msanii kutoka Tanzania, kwa sababu yule kijana hakuna aliyemtuma kuwakilisha nchi huko. Level ya kuwakilisha nchi hajafikia, hamuelewi. So all in all, I'm happy and sitojali kama atanuna, lakini still anapaswa ajitulilie. Mbona sisi wengine tumejitulilia hapa? Tunajua kabisa kuwakilisha nchi bado. Unakaa nyumbani, unatulia, unakula maharage na watoto, maisha yanaendelea. Kiherehere kilimtoka wapi? Ametoa kiherehere wapi cha kwenda kujifanya anawakilisha nchi? Na jana kaenda kuomba show ya Wakenya ili na yeye aonekane amejaza, lakini bado kawatia mkosi, hawajajaza pamoja. We die together. Wamedai together, nayo hiyo ni matata mazito. Umeona bana? Sasa itakuwaje? Nikajaribu kumpigia promoter ambaye amewapeleka. Bwana vipi? Akasema bana, sasa unajua nilikuwa nimeshawalipa kidogo hela, Sasa natafuta nauli namna ya kuwarudisha nayo hiyo. Kwani pambane kidogo nitafute nauli. Kwa kinachomsababisha mpaka sasa hivi yuko huko ni nauli. Ni nauli ya kwenda kuna nili kurudia Bongo. Lakini kiuhalisia yeye mwenyewe ameshaona maisha ni magumu. Apartment walikuwa wamepangishiwa, chumba kimoja kimerudishwa, kwa hiyo wanalala chumba kimoja wamerundikana wawili. Watapataje mademo hawa vijana? Watapataje watoto wa kizungu kwa kurundika huko? For me, I'm happy. Naenda zangu kwenye mgahawa right now, Wasafi FM, tukutane hapo. Au sio bana, na tujadiliane, tuyajenge. That enough. Sina jingine. Kata huyo. Urula. Sina lingine la kufanya zaidi ya kwenda kwenye mgahawa kufanya kazi ambayo mshahara wake unatoka kwa bwana Diamond Platnumz Simba aka Rambo mkombozi. Tatizo hili. Havana. Rayvanny nakuja tena na leo kula kujigaragaza ndugu yangu, hakuna namna. 4, 6, wa Kenya wawili, wa Nigeria ndio kidogo wanakujaga kama 11. Arudi mjini kisha tumtume Rambo Diamond Platnumz, au sio bana? Rambo aende akakomboe nchi. That enough. Je, unasemaje? Tumtume Rambo tusimtume Rambo? Kama we mwananchi unasemaje? Rambo atumwe asitumwe? Mwambwamwe. Na hii ni kujipampania. Sehemu ka ukumbi kadogo kama kona bar, piga hapo wazungu show yake hamna mzungu hata mmoja. Wazungu wamesema never come twice. Wazungu ndo waliosema never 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 come twice. Na hii yote amedanganywa na Kalima Story. Kalima Story ndio aliyemdanganya kwamba we ni mkubwa. Ana ukubwa gani? Au ni ile wimbo wa Roha Kenya ule, mimi ni mkubwa sana. Oh, kubwa, una ukubwa gani? Bado hujafikia kufanya show hata Zambia ukajaza. Anza hizi nchi za karibu karibu hapa, Zambia wapi wapi, jaza jaza, ndio unaenda unakuruka kama amepigwa na jiwe mbio Marekani. Unachukua bonga ukumbi. Ukumbi unajua na chini, utaujazaje wewe kijana? Uenda kuchukua ukumbi una juu na chini, utaujazaje? Kwa kweli lazima tutoe maoni kama Watanzania, nchi yetu imechafuka sana. Kwa na kupigia kinubi. Kinubi. Urudi kwenye nchi yetu, tumtume Diamond akasafishe hizo hayo matope ulopaka nchi. Tumtume Rambo aende akafanye kazi ya kusafisha nchi. Shatuchafua sana, inaonekana kuna msanii wa Tanzania akizurula New York. Hapo pia kijana alisema kwamba hana mambo ya kujionyesha hela na nini. Juzi nimeona akinunua cheni goroka na anaposti. Ana roho ngumu, unanunua goroka na unaposti. Hivi kwa uzito wa zile cheni, uzito wake na zile dola ni sawa? Dola kakibunda kamoja kadogo, eti kanunue uzito, bonge la uzito, cheni inananga. Imefungwa taa, unaweza kujua ni ambulance. Haiwezekani. Ni goroka. Wamekuuzia taa ili utembee kama ambulance mjini Dar es Salaam hapa. Tunakusubiri. Sisi wengine tuko vizuri, hatuna matatizo na mtu, tuna enjoy. Jamani, sijui kama nitawahi kipindi leo. Hii foleni naye Dar es Salaam jamani, ndio maana napanda zangu boda. Takiuza hichi kigari. Unaona foleni? Je, una maoni gani kuhusiana na kijana anayechafua nchi Marekani? Tumtume Rambo, tusimtume Rambo? Maana hatuna namna. Mungu alitusaidia tukapata mkombozi.